Kampuni ya Kenya Power ilifanya maonyesho yake ya kwanza leo huku wakisherehekea miaka 100 katika biashara. Shughuli hii ilishuhudia wataalamu mbalimbali wakikusanyika ili kutoa maarifa yao kuhusu uhifadhi wa nishati, uhamaji na kielektroniki na changamoto zinazoibuka na matumizi. Na katika maonyesho hayo, wataalamu wengi walikusanyika ili kubadilishana kimawazo na viongozi katika sekta ya nishati, ambapo baadhi walikuja kuonyesha ubunifu wao wa ubunifu kupitia nishati. Hata hivyo, imebainika kuwa licha ya kupanda kwa bei za vyakula ghafla, serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba bei ya umeme inabakia kuwa chini, ijapokuwa ushuru unaolipwa na mwananchi wa kawaida umepanda.
Punguza the base tariff, hizi taxes zote zikateremka chini kwa sababu ziko based on the base tariff. Kwa hivyo tunafikiria mwananchi wa kawaida, na hiyo ndio sababu kwa sababu hizi taxes zingine inabidi zilipwe. Kile kilifanyika ni kusipunguza, na kusipunguza unapunguza the base tariff, alafu zile zingine zikateremka. Ukiangalia kile wananchi walikuwa wanalipa Disemba kurudi nyuma kiko juu ya kile wanalipa saa hii.